Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Labda nipeleke ujumbe huu kwa waziri wa mambo ya ndani Kangi LUGOLA. Ameweza kueleza siku za karibuni kwamba hakuna rufaa yoyote alishawahi kuipokea. Sisi BAVICHA tumeshawahi kumwandikia barua kukata rufaa juu ya kile ambacho polisi wanazuia mikutano yote na makongamano. Lakini pia nimweleze IGP pamoja na waziri wa mambo ya ndani, vijana wa BAVICHA sio kwamba ni dhaifu. Vijana wa BAVICHA sio kwamba hawajui kupigana. Vijana wa BAVICHA sio kwamba hawawezi kufanya malipizi. Leo kabla sijaja hapa nimeona kuna video inatembea kwenye mitandao ya kijamii, kijana wa BAVICHA akivuliwa tisheti ya chama, akipigwa na watu waliovaa sare za Chama cha Mapinduzi CCM na kuumizwa. Lakini kwa sababu jeshi la polisi tunalifahamu, nitoe wito kwa jeshi la polisi kwamba tunahitaji haraka sana uchunguzi ufanyike na hatua stahiki zichukuliwe kwa waliofanya kitendo hicho. Na kama hawatafanya hivyo, naelekeza BAVICHA popote tulipo, tujilinde. Dawa ya muhuni ni kwa muhuni zaidi yake. This time hatusemi kwamba tutalipiza. If you do me, I do you. Yes. Kama wakitupiga na kwa walichotufanyia tutawafanyia vivyo hivyo. Kwa hiyo mara moja jeshi la polisi limekuwa wakati wote likitumia intelijensia kukamata vijana wa CHADEMA, viongozi wa CHADEMA. Mtu akitweet, akifacebook, akiandika jambo lolote Instagram, wanamtafuta hata kama yuko pori gani na anaweza kumpata, ili waweze kuonyesha kwamba watawapata hao walioweza kumpiga kijana wa BAVICHA, kwa sababu hatutakuwa tayari na sisi tutalipiza. Ipo. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari kuendelea kuonewa? Mko tayari kuendelea kuonewa? Ipo.
Usiogope, sema. Sema, usiogope, sema. Sisi vijana. Hatuogopi mapolisi. Sema. Safi, sema. Sema, usiogope, sema. Safi, sema. Sema, usiogope, sema. Sisi vijana. Hatuogopi mapolisi. Sema.
Ipo. Uchaguzi huu hatutakuwa wa kwanza kulalamika. Tutakuwa wa mwisho kufanya nini? Kulalamika. Uchaguzi huu tunajua ziko mbinu nyingi na hatutakwenda kuwa wa kwanza kulalamika. Kupitia kikao hiki, nendeni mkafanye vikao kwenye majimbo yenu, kwenye kata zenu, kwenye mitaa yenu, kwenye matawi pamoja na misingi. Najua kwamba tuna database ya vijana nchi nzima na inaendelea kuandaliwa. Tutaitumia database hiyo kueleza maumivu tunayoyapata na hatua gani tutaweza kuzichukua dhidi ya watesi wetu.
Mwenu kuna viongozi ambao mmekamatwa, mmewekwa ndani mikoani kwenu kwa kufanya tu shughuli za ndani, kwa kuendesha vikao. Viongozi wenu hapa meza kuu, kila tukienda kufanya mikutano, tukija kwenu kufanya mikutano, mikutano ya ndani inazuiwa. Juzi namsikia waziri wa mambo ya ndani anasema kwamba yeye hajapata barua Ya kukataliwa chama chochote kufanya mkutano. Kwanza, aliyezuia mikutano ni bosi wake Rais Magufuli. Sisi tunaendaje kukata rufaa kwa waziri wakati aliyezuia ni rais? Lakini pili, waziri mwenyewe huyu mwaka huu wakati tuko Zanzibar, sisi tukiwa Pemba, mahali mna Babu ndo kama mnakumbuka, tukiwa Pemba, yeye akaenda Unguja akasema kwamba marufuku vyama vya siasa kufanya mikutano Zanzibar. Sasa yeye mwenyewe ametoa hiyo marufuku, anataka sisi tumwandikie barua ya nini? Vyama kufanya mikutano ni haki ya kikatiba. Vyama kufanya mikutano ni haki ya kisheria. Na mwakilishi wa msajili wa vyama yuko hapa, amwambie msajili kama kweli msajili ni mlezi wa vyama, anaona vyama kwa miaka 4 mpaka sasa tumezuiwa kufanya shughuli zetu za kisiasa za kisheria. Watu wa Chama cha Mapinduzi wanafanya mikutano, wanafanya maandamano, msajili wa vyama anawatazama. Mama, mfahamishe msajili kama yeye ni mlezi wa vyama atende haki, atuache tufanye kazi. CCM wanataka tuingie kwenye uchaguzi, wenyewe wako mikono wazi, sisi tumefungwa mikono. Lakini tunawaambia hata wafanye nini, hawatazuia kampeni kufanyika. Na kampeni zikifanyika, tutahakikisha muda huo mfupi tunaupata wa kufanya kampeni, tunawaeleza wananchi ukweli wa halisi wa nchi yetu jinsi ambavyo inaongozwa, ili kuweza kufanya mabadiliko ambayo yanatakiwa.
Tumemsikia juzi Kangi, waziri wa mambo ya ndani, anasema hajapata taarifa na malalamiko kutoka chama chochote cha upinzani kwamba wanazuiwa kufanya mikutano. Sisi kama chama cha wananchi tuliwaita hapa, tulitaka kufanya mkutano mkubwa Vingunguti, tukapeleka na barua na nakala tukapeleka kwa msajili wa vyama, naye pia alisema hajawahi kupata malalamiko hayo. Lakini kilichotokea, jeshi la polisi likaendelea kusisitiza kwamba hakuna ruksa ya kufanya mikutano hiyo. Msajili wa vyama akaingia kushoto akasema yeye sio mwenye mamlaka ya kutoa vibali vya mikutano ya vyama vya siasa. Wakati haya yakiendelea kwetu sisi wapinzani, CCM wanaendelea na Dar es Salaam ya kijani, Mtwara ya kijani, Ruvuma ya kijani. Sirro yupo ametoa tamko zuri sana juzi hapa kama IGP, kama kiongozi wa jeshi la polisi. Lakini tatizo lililopo, tunaozuiwa ni sisi tu wapinzani. CCM wanaendelea kufanya shughuli za mikutano ya hadhara. Tunamuona katibu mkuu, tunamuona Alfred nani Polepole, wanafanya mikutano. Hawa si viongozi waliochaguliwa kwenye chaguzi mkuu uliopita wa 2015, lakini wanakwenda wanafanya. Mizengo Pinda alikuwa Mtwara pale kwenye Mtwara ya kijani, sio diwani wala sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa mkoa wa Mtwara, lakini kafanya mkutano wa hadhara. Sasa IGP, unapowakosoa makamanda wako, tunakupongeza, ni kauli ya kijasiri, lakini iendane na vitendo, utekeleze. Na pale tunapozuiwa sisi, uambie makamanda wako kwamba hampaswi kufanya hivyo. Na ndugu zangu, tunaweza tukawa tuna maendeleo ya kiuchumi, tukawa tuna uwezo mzuri na fursa nzuri za kudhibiti mambo ya rushwa, kudhibiti mfumuko wa bei. Tunaweza tukajitapa kweli, miundombinu inaboreshwa vizuri, lakini kama huna demokrasia ya kweli, hivi vyote vyote havitakuwa na maana, kwa sababu demokrasia ndiyo nyenzo ya ukuaji wa masuala ya kiuchumi, ukuaji wa masuala ya kimaendeleo, masuala ya kisiasa, masuala ya kijamii yanategemea na demokrasia mlionayo ndani ya nchi. Na katika hili mataasisi mengi tu yanayofanya uchunguzi kuhusiana na ukuaji wa demokrasia barani Afrika na duniani kwa ujumla, Tanzania bado wanatushep katika kipindi hiki cha miaka 5 kwamba demokrasia yetu inazidi kudumaa, inashuka chini tofauti na miaka 5 iliyopita. Sasa hapa unaweza ukapima, kuna maeneo tunafanya vizuri, maeneo ya kupambana na rushwa na nini, lakini kwenye eneo la demokrasia hapa tunazidi kudidimia. Katika hali kama hii, maendeleo unayopata hayatakuwa endelevu, kwa sababu minong'ono ya kidemokrasia, fursa za kidemokrasia zinapominywa, hatimaye wananchi wanaweza wakaamua kutafuta njia itakayowafanya waweze kusema yaliyopo moyoni. Kwa hiyo katika hali kama hii, serikali inapaswa kutumia busara, na katika hili rais anapaswa kulitazama yeye mwenyewe.
Sasa inapotokea kiongozi wa polisi wa eneo lile amekaa kimya, maana yake hiyo shughuli itaendelea. Lakini asipokaa kimya, ataandika barua kwamba shughuli mliotaka kufanya hapo kusanyika, msikusanyike kutokana na sababu tulizonazo hapa za kiusalama. Sasa inatokea hao wanapopewa majibu ya namna hiyo, na majibu hayo wamepewa kwa mujibu wa sheria, kwa matakwa ya sheria. Ukienda usome kuanzia kifungu cha 43 mpaka 46 cha sheria ya jeshi la polisi. Kwa hiyo wanatakiwa wasiendelee, na wataelekezwa siku gani mwafaka watafanya shughuli yao. Wapo baadhi wamekuwa wakikaidi yale maelekezo, na ni maelekezo ya kisheria. Wanarudi wanasema katiba ni kama nilivyoeleza. Sasa kwa sababu kazi ya jeshi la polisi ni kuangalia pia haki za watu wengine, kwa sababu nyinyi mtakapokatazwa, kwa mfano mmekatazwa kwamba hamtakusanyika maeneo hapa tulipo, lazima watu walioko maeneo haya na wao haki zao zilindwe, sio zile za kwenu tu mnaotaka kufanya hiyo shughuli yenu. Sasa tumeshuhudia polisi wakishachukua hatua, kwa sababu jeshi la polisi haliwezi kushindwa. Hatuwezi tukawa na nchi yenye jeshi la polisi linalokimbia watu wanaolazimisha kufanya mambo ambayo serikali imekataza. Kwa hiyo jeshi la polisi kama kawaida tumewashuhudia wanakwenda kuzuia, wanakwenda wanatangaza mtawanyike, ama sivyo tutatumia nguvu, lakini bado raia anakaidi, ndipo pale nguvu hutumika. Sasa nguvu zinapotumika ndo hapo tumeshuhudia kama watu wanaokimbilia kwenda kuiba mafuta, roli limepasuka, mwenye ndoo haya, mwenye nini haya, mwenye karai haya. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake wengine wanakufa, wengine wanajeruhiwa. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo polisi watakaposonga mbele, baada ya muda ndo utaona mwingine kavunjwa mguu, mwingine sauti haitoki. Ni madhara walioyapata kutokana na kukaidi amri ya jeshi. Lakini pia wamekuwa wakielekezwa kwamba ili muweze kufanya shughuli yenu mkiona mmezuiwa na polisi, sheria iko wazi. Ukisoma kifungu cha 43 kwamba unakata rufaa kwa waziri, na waziri mwenye dhamana ndio mimi, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, waziri wenu, waziri ambaye na mimi natambua umuhimu wa haki za binadamu, natambua umuhimu wa watu kufanya shughuli zao. Nataka nikwambie Deo Kaji, tangu nimepewa kazi na Mheshimiwa Rais, hata siku moja sijawahi kupokea rufaa ya mtu yeyote, ya kikundi chochote, ya chama chochote, au iwe ni asasi isiyo ya kiraia, wakiwa wanataka nitoe maamuzi ambayo walikuwa wamezuiwa na afisa wa polisi. Sijawahi kupata. Ofisini nahitaji rufaa zije, rufaa haziji. Matokeo yake wanasema kwamba haki za binadamu zinalindwa. Sasa nisingependa kuwa tunalirudia rudia, tunalirudia rudia, tunalirudia rudia. Tulishasema sana kama serikali. Sasa kurudia rudia, kurudia rudia, wakati mwingine tuna badala ya kusonga mbele kama serikali na wananchi, tunakuwa tunarudi nyuma. Hebu tusonge mbele, sababu kama kuna unasema kuna mtu kapotea, serikali ipo na vyombo vipo vinatimiza wajibu wake kushughulikia jambo kama hilo linapotokea. Na msione jeshi la polisi hawalali, wanafanya kazi mchana, usiku, mvua, jua, giza, baramwezi, sikukuu, weekend, wanafanya kazi hizo. Lakini pia kumekuwa na mkanganyiko, haya mnayosema ya kupotea potea. Mimi niliwahi kuwa naibu waziri wa Muungano na Mazingira, ofisi ya makamu wa rais.
Wakati nashughulika na mazingira, nilienda mgodi mmoja unaitwa Sekenke huko Singida kule. Nikiwa pale nilishuhudia kukutana na mtu mmoja ambaye kwao kule Mwibara walishafanya matanga kwamba huyu kwa sababu huu ni mwaka karibu wa 30 hatumuoni hapa nyumbani, huyu alishakufa au alishauawa. Kumbe yuko mgodini pale. Ni mtu ambaye ama amekimbia maisha kijijini, ama amefanya uhalifu, ameenda kujificha kwenye migodi au kwenye kambi za wavuvi, au ni mtu amekopa, anadaiwa, anatafutwa, anatoweka. Na wengine wanatoweka pale nyumbani bila hata kuaga wake zao, bila hata kuaga familia, wanatoweka tu. Sasa watu kama wale wanaongeza idadi ya matukio yanayodaiwa mtu kapotea na nini. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya kazi yetu kujua kwamba kama kweli kuna mtu haonekani, huwa hatukai kimya na tunaendelea. Na sisi tunapoendelea huwa hatuishii njiani, lazima tuendelee. Kwa hiyo Watanzania watuelewe kwamba sisi tunafanya kazi yetu kwa tukio lolote linalotokea. Ugomvi wetu na wananchi, ugomvi wetu na wananchi, na wakitaka ugomvi huo uishe ni kuheshimu serikali kama nilivyoeleza hapo. Kama mtu haonekani, wanataka kuunganisha serikali na kutoonekana kwa huyu. Wanaodaiwa wasiojulikana wanataka waonyeshe kwamba wasiojulikana ni serikali. Hayo ndiyo tunayokataza. Ni maneno ya uchochezi hayo, ni maneno yanayopotosha.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6, au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.